Subscribe Mwananchi Digital.
Kiukweli katika soko hili kuu la Mitumba Memorial, mizigo iliyopo ni ile ambayo iliyoko tu ndani hapa hapa nchini ndio inayozunguka hapa hapa, na vile vile imepelekea mizigo kupanda bei na kuwa ghali, na wale wanaonunua mizigo basi kiukweli wamepungua, kwa sababu walikuwa wanatokea watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kununua mitumba hapa. Sasa walivyokatazwa kuhusu masuala ya msongamano na kusafiri safiri ovyo, wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo biashara imekuwa ni ngumu. Biashara kwa kipindi hichi si nzuri kabisa, ni ngumu sana, na mizigo na yenyewe inapatikana kwa shida. Sawa. Kutokana na hali halisi hii ya msongamano wa watu, kutokana na gonjwa hili, janga kubwa la kitaifa hii corona, ugonjwa huu wa corona, basi ndio maana serikali iliamua kupiga marufuku mizigo kuingia. Na kutokana na hali hiyo, kiukweli watu sio wengi sana sokoni kama kipindi cha nyuma, watu ni wachache, na watu wengi walioko sokoni hapa wanajikinga na janga hili la corona.
Ukinunua mzigo wewe hupandishi bei, ila mizigo imepanda juu, wateja wao hawapandi juu. Kwa hiyo kama mzigo ulikuwa unanunua shilingi 300,000 huko nyuma, sasa hivi unanunua shilingi 450,000, lakini bado bei unaouzia ni ile ile ulikuwa unauzia wakati unauza shilingi 300,000. Kwa maana unajikuta kila ukileta mtaji, badala ya kupata faida, mtaji unaporomoka, mtaji unakata. Na mzigo ulikuwa unakata mara mbili kwa wiki, sasa hivi unakata mzigo mmoja hata mara moja kwa mwezi, na bado hela haitoki. Tatizo ni kwamba biashara hakuna, biashara hakuna, uchumi umepungua, yani watu hawana, ni kwamba watu hawana hela. Kwa ujumla ni kwamba hakuna hela, hakuna hela. Hata kabla ya janga la corona hali ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya, lakini pia janga la corona lilivyokuja ndo hali imezidi kuwa mbaya zaidi na zaidi.
Ya kutokana na hali halisi ya ugonjwa sasa hivi wa corona, bidhaa nyingi zimepanda bei na walonazo wamezificha. Mathalan, ishu ya koki za bomba za kunawia mikono hizi zilikuwa zinauzwa shilingi 2,500, lakini kutokana na hali halisi ya sasa hivi mizigo haingii wala nini, bomba zimepanda bei shilingi 5,000 mpaka shilingi 7,000. Kwa hiyo na bidhaa nyingine nyingine ambazo tulikuwa tunategemea sana kutoka China, kutoka sehemu zingine, kila mtu kazuia mipaka yake. Kwa hiyo bidhaa nyingi haziingii sasa hivi na hali halisi inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo tuombe Mungu swala hili lipite, ili angalau mambo yote yaachiwe, basi tuweze kununua bidhaa kwa bei ya kawaida, kwa sababu sasa hivi hata wenzetu wauza mitumba wanalalamika, mitumba imepanda bei, mitumba haingii, wanakuambia stock iliyokuwepo basi ndio ile ile. Kwa hiyo kila mmoja anazidi kupandisha bei.
Subscribe Mwananchi Digital.